Wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media popote mulipo, ninawasalimu hamjambo. Happy new month of July. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Inaonekana kwamba Rais William Ruto na chama chake cha UDA wamegundua kwamba uchaguzi mdogo wa Olkalou hawatashinda. Kwa hivyo wameanza vurugu kama kawaida. Unajua, kipindi ambapo serikali inaonekana kwamba imeshindwa, ni lazima ilete plan B ya vurugu. Na hii plan B, mtazamaji wangu, ninataka nikueleze jinsi ambavyo serikali inataka kuitumia. Kindly subscribe, bonyeza kengele. Kuna taarifa ambazo zimeweza kutolewa na Rigathi Gachagua kwamba serikali imetuma wahuni, majambazi, wauaji kuelekea Olkalou. Na hawa wauaji ambao wanafanya kazi kwa serikali wamekamata wale ambao wanapiga kampeni ama wanapigia kampeni chama cha DCP eneo la Olkalou, na wamewafungia kwenye hoteli moja mahali ambapo wanalala upande wa Olkalou. Jinsi ambavyo unaona hapo, Gachagua amechapisha dakika chache ambazo zimepita. Nilikuwa tu kwenye meza yangu napitia pitia ili nione ni kipi ambacho nitaandalia watazamaji wangu. Gachagua akachapisha hivi mwendo wa saa 3 tukielekea saa 4 usiku. Mr. Kipchumba Murkomen has dispatched Nairobi Sierra Killer Squad that attacked Witima ACK Church to cause mayhem in Olkalou. They arrived 3 hours ago and started abductions and indiscriminate beatings on DCP campaigners. Our teams are held up at Royal Garden Hotel under brutal police and state-sponsored militia. Goons are currently breaking into the hotel. Thank you, Olkalou people, for resisting this killer squad. Olkalou is not Mbeere. Kipindi ambapo Gachagua anasema kwamba Olkalou sio Mbeere, anamaanisha nini mtazamaji wangu? Lakini kwanza kabisa Gachagua anasema nini kwa Kiswahili? Anasema kwamba serikali ya William Ruto chini ya Waziri Murkomen wametuma kikosi hatari, sijui ni kikosi gani hichi ambacho kiliweza kuwashambulia katika kanisa la Witima Januari mwaka huu kwenda kuvunja amani na kuharibu amani upande wa Olkalou, kukimbiza wananchi, kukimbiza supporters wa DCP. Gachagua anasema kwamba walifika mapema siku ya Jumatano Julai 1, mahala ambapo walikuwa wana abduct wananchi upande wa Olkalou na kuwacharaza wengine ambao walikuwa wanapigia DCP kampeni. Sasa tunaelezwa hivi, wale ambao wanapigia kampeni DCP wamefungiwa kwa hoteli mahali ambapo wanazidi kutwangwa na polisi pamoja na goons ambao ni wa serikali. Sasa wanasema kwamba goons waliweza kuvuka ua wakaingia kwenye hoteli, lakini Gachagua anamalizia kusema kwamba wananchi wa Olkalou wamekataa kikosi hicho. Akamalizia kuwaambia kwamba, kaambia serikali kwamba Olkalou sio Mbeere.
Ni kitu gani hichi ambacho serikali iliweza kufanya Mbeere? Mbeere, kama mnakumbuka vizuri, uchaguzi ule ambao ulifanyika mwaka uliopita, uchaguzi mdogo, mahali ambapo serikali iliweza kuiba kura mpaka Wamuthende akashinda. Walileta goons ambao walikuwa wanatembea na miti ya jembe, walileta goons ambao walikuwa wanaumiza wananchi. Unajua kuna kitu ambacho naomba niwaeleze kwa dakika moja. Serikali ikiona kwamba imeweza kushindwa inatumia vurugu. Na hii vurugu, mtazamaji wangu, kuna kitu ambacho hamuelewi hapa. Wengi wa wale ambao wanapiga kura ni akina mama, akina baba ambao miaka yao imeenda, starting from 40, 50, 60, 70, 80 mpaka upande wa Olkalou. Kipindi cha party nomination za chama cha DCP niliona juza wa 98 years akikuja kupiga kura. Sasa serikali ikianza kuleta vurugu, na unaona leo ni tarehe 1 Julai, tumebakisha siku 15 tuingie kwenye uchaguzi mdogo wa Olkalou. Sasa hebu niambie, wakileta vurugu kwa hizi siku zote, akina mama wataogopa, akina baba wataogopa, nyanya wataogopa, babu wataogopa. Kwa hivyo kitu ambacho serikali inataka kutumia, suppressing the turnout. Suppressing the turnout kwa lugha ya Kiswahili, yani ni pale ambapo unakuta kwamba wanauza uoga. Kipindi ambapo wanauza uoga, unakuta kwamba ule umati ambao ungejitokeza wa wananchi maybe kwenda kuchagua candidate wa DCP hawatajitokeza kwa sababu wengine watahofia maisha yao kwamba huenda wakaenda kwenye kituo kupiga kura, wakakimbizwa, wakaumizwa na mambo kama hayo. But you know, ni jambo la kijinga sana kipindi ambapo serikali ambayo wananchi wanaaminia inaamua kutumia goons, inaamua kuleta wahuni kwanza kupita kwenye mitaa wakisema kwamba yeyote mwenye anapingana na UDA asionekane. Hapa ndipo tumeweza kufika. And let me tell you, Gachagua hajawahi danganya. When Gachagua post something, ni kwamba ameweza kufanyia uchunguzi na kitu hicho kimeweza kupatikana ni cha ukweli. Sijui kama mnanielewa mpaka hapo. It is an act of cowardice kipindi ambapo serikali inaleta wahuni. Unajua Olkalou walileta wahuni kipindi ambapo kura zilikuwa zinaenda kuhesabiwa, wakaleta marked papers. Na DCP isipochunga, I'm seeing this criteria repeating itself Olkalou, mahala ambapo kwenye kituo kikubwa cha kuhesabu kura utapata kwamba kuna papers ambazo huenda zikasahihishwa mahala kwingine, alafu vurugu itashuka mahala ambapo kituo kikubwa cha kuhesabu kura kitafanyikia, alafu zile papers zitaletwa. That is how the government did in Mbeere. Lakini Gachagua ameweza kuambia serikali kwamba Olkalou sio Mbeere. Kwa hivyo ni kana kwamba Gachagua amegundua mbinu ambayo serikali inataka kutumia. Na nikimalizia, ukiona serikali imeamua kufanya upuzi kama huu baada ya kutumia pesa kudanganya wananchi, kuwapea 1000 1000 1000 wapigie UDA kura, baada ya kufungua miradi ambayo hawajawahi fungua, sasa wameamua kuleta goons, ni ishara kwamba wamegundua hawawezi wakapata hata kura 5,000. Na nikimalizia, wacha niwaeleze hivi. William Ruto ameona kwamba iwapo DCP itashinda hichi kiti cha Olkalou, the mountain will use this as a referendum, jinsi ambavyo mlima itajipanga kupiga kura uchaguzi wa mwaka 2027. Kumaanisha William Ruto anataka kutumia kila mbinu angalau Kuendelea kupanda imani kwamba bado yuko na ushawishi mlima, eti hata baada ya kumimpeach Rigathi Gachagua eti kwamba bado wananchi wanampenda. If DCP wins this seat, that will be the end of William Ruto in Mount Kenya, and that is the reason as to why he wants to use all acts of goonism aweze kushinda hichi kiti. Sijui wazo lako ni lipi?